Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kupata nafasi hii adhimu sana. Tangu nzaliwe na wazee wangu ndo kwanza leo nimepata nafasi adhimu kweli kweli. Pili nakushukuru Mheshimiwa mzee wetu Mzee Bakhresa, lakini shukrani nyingi sana zimwendee kwa mkuu wa mkoa ambaye yeye amefanya juhudi za makusudi kutukutanisha na wewe. Kwa juhudi na upendo kutoka ndani ya moyo tumeona jinsi Zanzibar ulivyoifanyia. Kuna watu wengi sana wana uwezo mkubwa, lakini hawakuamua kuwekeza Zanzibar kama ulivyoamua kuwekeza wewe. Sehemu mbalimbali, usafiri na mambo mengine mengi ambayo umeyafanya. Mtoni Marini umetubadilishia mandhari, lakini leo Fumba imeonekana ni mjini nyingine, sio mjini ile ambayo inajulikana sasa. Baada ya kule mji mkongwe, sasa tuna mji mpya wa Fumba. Hizi ni juhudi za kwako na tunathamini sisi sekta ya sanaa. Sio kaona wote waliokuwepo, lakini sekta ya sanaa tuko pamoja nawe, na tumetengeneza zawadi maalum ambayo zawadi hii imetengenezwa kwa sanaa ya gomba. Huu mgomba ndio ati hiyo imetengenezwa. Tukasema cha kukupa sisi hatuna, ila tukikupa hiyo tunaamini kwamba upendo wetu utajidhihirisha kwako. Mheshimiwa, zawadi ni hii ambayo ni tumechukua hii mji wa Fumba, ni Fumba mpya na imetengenezwa kwa ati ya jani la gomba. Sasa hii ndio ambayo tumeitengeneza kwa ajili yako. Hapa imechukua kiwanda, lakini sehemu ile ambayo unapumzikia, lakini nyumba hii hapa ambazo zilikuwa toka ndo kwanza zimeanza kuwekwa majiti majiti zinajengwa, tumeweka na hizi siku zimeisha. Hii rasi ya kule unakuona chukwani imekwenda huku na minazi, lakini hata ndege nayo inaruka. Hii ni kwa ajili yako. Pambo wapi unaweka utajua wewe mheshimiwa.
Tayari. Tayari.
Asante sana.
Nakushukuru sana bwana.
Haya, pia tumeandaa zawadi nyingine ambayo hii ndio juu ya kwake, kuonesha kazi zetu za sanaa ambayo tumeifanya,
Naam.
lakini pia tumekuandalia certificate maalum
Shukrani sana.
ambayo inasema mwekezaji mzalendo. Hii ni tunuku ya pekee kwa ajili yako. Kupitia hafla hii ni kuombe kwa heshima zote, kijana mwenzetu ni mtu namba moja ambaye amevaa kofia kubwa ya wasanii kuhakikisha wasanii tunafanya sanaa yenye tija. Kupitia mbele yako kwamba ni shahidi mkubwa, naye tumemwandalia certificate maalum kwa ajili yake. Hii mheshimiwa,
Asante bwana. Asante. Nashukuru bwana. Asante.
hii kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, anajitoa muhanga na anahakikisha hatudhulumiwi haki zetu. Lakini pia tumemkabidhi zawadi maalum naye ya mlango, kwamba huu ndo mlango ambao ametufungulia ili tukaweza kupita. Hii kwa ajili ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, na yeye tumkabidhi.
Nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kukubali kwake kuwa mwaka huu wa 2017 wilaya yetu ya Magharibi B kuwa ni eneo la kufanyia swala na baraza la Idi, ambapo swala ya Idi tulifanyia eneo la Dimani katika viwanja vya mpira pale vya Dimani, na baraza la Idi limefanyika katika viwanja hivi vya kupumzikia wananchi katika eneo la ujenzi wa mradi mpya Fumba. Eneo hili kama tunavyoliona ni eneo ambalo kwa uasili wake lilikuwa ni vichaka, misitu mikubwa, hakulimwi wala hakutumiki. Lakini leo hii tunavyoona kuna zaidi ya nyumba 170 za kileo kwa maana ya vila zimeshajengwa, lakini pia kumeshaimarishwa kisasa kwa ajili ya wananchi kuja kuendelea na shughuli zao mbalimbali. Niseme tu kwamba kwa siku hizi nne kuanzia leo tarehe mwezi 10 mfungo 3 tutaanza na Idi hapa hadi itakapomalizika baada ya siku 4. Na siku zote hizo wananchi na waomba washiriki kwa wingi katika eneo hili, washiriki kwa wingi katika sikukuu hii, waje wajionee mabadiliko makubwa yanayofanywa na nchi yao ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Niwashukuru sana ndugu zetu wasanii nao kwa kutupatia zawadi. Zawadi waliompa ndugu Bakhresa kwa kweli inaonyesha udhati wao wa kuridhishwa na jitihada zake, na mimi niseme kwamba ni jambo la kupigiwa mfano Ni ubunifu mzuri, lakini pia niwashukuru nami kwa kunipa zawadi, na nimeseme tu kwamba zawadi ni nzuri na naamini kwamba sanaa itaendelea kuimarika kwa maslahi ya wasanii, wananchi na wananchi kwa ujumla. Na nashukuru sana sana sana, niwatakia wananchi wote Idi Mubaraka.